Kwa hiyo HALAAA BI MKUBWA, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni wazo langu ambao lilikuja nia na mazumuni, tunakwenda kusimika mzizi kwa yale mazuri aliyofanya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, lakini katika engo mbili tu, engo ya elimu na engo ya kiuchumi. Wengine watabeba vingine, lakini sisi HALAAA BI MKUBWA tutaongea naye kwa sababu we are Gen Z, kizazi cha sasa hivi. We are looking forward vitu vya haraka haraka. Kwa hiyo we don't need visitation ya yeye, yeye tutamwambia, tutamsemea sisi. Kwa hiyo sisi tutaangalia engo ya education, kwenye swala la elimu tutaanzia kindergarten, tutakuja darasa la awali mpaka la saba, tutakuja O level, tutakuja advanced, tutakuja chuo kikuu. Kwa nini nimechagua engo ya elimu? Kwa sababu by professional najua ubora wa elimu na najua umuhimu wa elimu, lakini nikiwa kama balozi wa Ilala nilifanya ziara kuitembelea Ilala yote na kujionea faida iliyopatikana baada ya rais kuja na mpango kazi wake, tukajikuta elimu ikawa mkombozi kila tunapoenda. Kwa hiyo hiyo ni engo ya kwanza, na engo ya pili ya kiuchumi. Kwa nini nimeamua kuchagua engo ya kiuchumi? Nimechagua engo ya kiuchumi kwa sababu najua furaha ya maisha, furaha ya watu, taasisi hawezi kwenda kama financial status iko poa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia rais amerahisisha vipi maisha, kwa sababu mimi ni balozi wa Silent Ocean. Nina data number za Watanzania wanazo vitu wanavyo import na Watanzania vitu wanavyo export kwenda nje. Kwa hiyo najua kabisa status za watu kiuchumi zikoje. Kwa hiyo nitakwenda kumuonyesha rais mambo yalorahisisha kupitia uwekezaji, mambo yalorahisisha kupitia biashara za ndani. Kwa hiyo nitaanza na mikoa 10 kwa sababu pia na sisi tunatumia nguvu ya chakula. Kwa hiyo unapiga kidogo, unavuta pumzi kidogo. Kwa sababu mimi na mnajua kazi yangu ninavyoingia, Mimi wa gari naweka pembeni. Kwa watu ambao mnanifuatilia, mkiniona Kariakoo ninavyoizunguruka mnanijua. Huwa gari linakaa pembeni mimi. Imani kuwa na kaliba ya watu wote, lakini nilishindwa kuwabeba wote. Mfano kama leo hapa ilibidi niwe na rais wa chuo kikuu, wa vyuo vikuu wote, lakini sasa hizi wana UE, kwa sababu miongoni mwa watu ambao tutawatumia tu hao. Lakini pia kwenye comedians, jana nilikuwa Mlimani City, nimeongea na Leonard akaniambia, MWIJAKU, mimi natamani kwenda kuwaambia vijana wenzetu mambo wanayofanya na rais, nikamwambia tutajumuika pamoja. Kwa hiyo umeona kama mtu Leonardo yuko tayari, lakini Ndaro yuko tayari. Tena Ndaro amenipigia kelele jana, anamsema kwa nini hamwanzi Kigoma? Kwa nini hamwanzi Kigoma? Nikamwambia sasa tusiweke ubinafsi, nchi yote ya kwetu. Rais wa Crown nitakuwa naye, Mfalme Ali Kiba nitakuwa naye, Harmonize Tembo nitakuwa naye, nitamchagulia sehemu. Kwa hiyo hapa tegemeeni lolote. Twende tarehe baada ya tarehe 23. Yes, tutakuwa safari yetu kuelekea kusini, lakini kutokana na maombi makubwa tuna case study ndogo ambayo itafanywa Tanga. Tutaanzia Tanga, ni case study ndogo imejitokeza kwa sababu kuna special task inafanyika kule. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha. Tuje tukaacha then habari au taarifa saa hizi zisiwafikie watu. Kwa hiyo tutaanzia pale, lakini kusini tarehe 23 tupo na kusini tumejigawa. Tutaanza kwa mheshimiwa mbunge wa Ruangwa ambaye ni waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Tukitoka pale tutakwenda Mtama, tukitoka Mtama tutakwenda Mtwara mjini.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya mambo mengi sana kwenye nchi ya kwetu, lakini mfano katika wilaya ya Ilala ni zaidi ya bilioni 300 zimekuja. Nani atakayeweza kuwaambia Watanzania wa Nkasi kwamba Ilala tumepata bilioni 3? Lakini pia kwenye eneo la elimu amefanya mambo makubwa. Ukienda saizi kuna shule za ghorofa, ukienda kuna mabweni yamejengwa, lakini ukienda kuna vituo vya afya, kuna barabara. Nani anayeweza kuwaambia kwamba Mheshimiwa Rais ameyafanya haya? Lakini jambo lingine ambalo nakushukuru sana wewe na timu yako ni kwenda kuangalia matokeo au impact inayotokana na ujenzi. Unaweza ukamwambia leo hii Mtanzania nimejenga madarasa 10,000, unaweza ukamwambia nimejenga vituo vya afya 20,000, lakini mtu anataka kujua ile impact baada ya kujenga madarasa. Leo hii ukienda kwenye unaanza mikoa ya kusini, kaangalie watoto wa kike ambao walikuwa hawawezi kwenda madarasani kwa sababu wakati kule shuleni hakuna hata matundu ya nini ya vyoo, kwa sababu akiangazia zile siku zake 6 hawezi kwenda kule kwa sababu ya mazingira, haendi darasani. Lakini leo hii akienda utakuta shule zina matundu ya vyoo ya uhakika.
Tutaenda kukionesha kila ambacho kimefanyika. HALAAA BI MKUBWA ni kutoa shukrani zake, kuonyesha vitu gani ambavyo amevifanya, kwa sababu project hii inalenga pia vijijini, sehemu ambapo Pengine kuna idadi kubwa ya watu ambao hawatumii internet, hawatumii smartphone, kwa hiyo taarifa pekee ambazo zinatoka mtandaoni inakuwa sio rahisi wao kuzipata. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kukifanya ni kuwaonyesha, ni kunyoosha taarifa ambazo pengine zimewafikia zimepindapinda. Kwa hiyo tunaenda kunyoosha kule ili wawe na taarifa na takwimu sahihi ya kipi ambacho kimefanyika, mama amefanya kitu gani.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.